Oya, mbona kama vya mtoto haya wanangu. Yaani sijaanza kuvuta, nimelegea legea yani. Oya, mmenichanganyia nini? Maana kila nkinyonga linatoka vumbi tu. Nyie sio watu wazuri. Yaani mnanikumbusha juzi nilipokuwa Marekani. Oya, Wiz Khalifa aliniaibisha kinoma ni mwanangu. Eti kachana na Pop Smoke mwanangu. Oya, nilikasirika sasa mimi nikapita mistari yangu, si unajua? Oya, mimi nachana kuliko yule mtoto jana. Oya, nimepita pita mistari japo wamenikubali lakini nimeenda kukaa mbali. Oya, nimechana sio poa wanangu, amenikubali kina Chris Brown mwanangu, ameshaniunga kwenye kundi lao.
Sasa hapo kuna vina vako vya kati na kuna vina vako vya mwisho. Sijui kama unanielewa eh? Hapo kina chako cha kati ni nini? Na umeona? Sijui kama unanipata. Umeona? Kwa hiyo unavotembea na vina vako unabidi uvipangilie. Sijui kama unanielewa eh? Unabidi uvipangilie? Inabidi uvipangilie. Eh.
Ah, kweli mwanangu, nakukubali mwanangu. It's to kiss baby.
Hamna bwana, mbona kawaida? Au mengine kawaida tu.
Au vipi mwanangu, kaniushia bange bange yenu nimeona kama mavi wanangu. Wakashanichanganya. Jelo langu imeenda bure. Oya, unaweza kunilipa hela yangu ya bange? Samahani kaka, nimekosea njia. Kumbe punch. Nikajua kidogo zero.
Sikilizeni sasa kwa makini. Mtu yoyote akija kutimba hapa maskani kuniulizia mimi, mwambieni sipo. Alafu pia sijatokea katika hiki kitaa. Tumesomana eh?
Kuna kijana alikuwa anamtafuta, sasa sijajua kati yenu kama kuna mtu yote anaweza kawa anamfahamu au anakaa maeneo haya. Nani anaweza kumfahamu huyo? Hebu angalia vizuri.
Samahani. Tafadhali, tafadhali, simjui. Sija hata kumuona.
Kuna anamjua mwingine huyo? Hakuna mtu anayetaka zawadi kwenye kusuli kwa mwenye kumjua? Hakuna. Poa. Haina noma. Halo bosi.
Vipi? Umeweza kukamilisha ile oda nilokupa ya kuupata ule mzigo?
Hapana. Samahani bosi. Imeshindikana. Kuna mambo yalitokea yamenifanya nishindwe kukamilisha hii kazi. Ila na uhakika na uwezo kupata, maana sehemu ulipokuwepo nao uthibitisho wote kupata, maana mhusika nimemwona na picha yake pia ninayo. Kwa hiyo naweza kuifanya kazi yangu tena. Samahani bosi. Naomba unipe nafasi ya pili ili niweze kuifanikisha kazi yangu.
Na umeshindwa vipi kuupata huo mzigo? Hauoni ya kuwa tutaingia katika hatima mbaya? Inabidi ufanye kila uwezekanavyo ili uweze kuupata huo mzigo.
Samahani bosi, najua. Naomba nipe nafasi nyingine, nitafanikisha kwa haraka, tena kwa haraka zaidi.
Sawa, ila hiyo kazi kwa sasa itabidi uniachie mimi, kwani nina mpango mwingine.
Sawa bosi.
Zehoda, Zehoda, Impossible.
Anayechana hapa anaitwa Cha Upepo, mzee wa kusambaza habari za vichekesho, ukipenda mwite Mbea wa Maraga Mbeya.
Yeah. Ini hit kwenye hit, popote tupo, mzee masikio ila maisha midundo mikali sichekeshi, macho kwenye keshi nileteni hizo business.
Anapenda sana.
Baada kuikuza mitaa tukaipa jina Mina ZIZZOPUNCH pamoja na Blaza Mina.
Samahani dadangu, unajua kumesha kucha tena. Kichwa kina mambo mengi afu kiangaa mazingira town town kama hivi, kwa hiyo nakuta pilika pilika nini. Kwa hiyo samahani sana. Sijakuumiza.
Hapana kakaangu, haujaniumiza, usijali.
Maisha nayoishi ni ya kisela sela, na kesha mchana usiku saka hela, mawazo yanidele kwenye hela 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 hela, Maisha mchana yendi bila hela, salamu kwa wanangu mlopo jela, mwanenu niko mtani mpela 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 mpela, mina saka hela. Maisha magumu nilotoka, sikuwahi miliki suti na moka, geto loko simu ya goloka, leo nashangaa nkiona pisi zikishoboka.
Kaka, samani. Samani kakaangu. Bila shaka ni mwenyeji kwenye mtaa.
Ndio wasemaje? Maana kwa 2000 kupeleka hadi sehemu husika 5000 wasemaje sasa?
Samani na shida, naomba unisaidie. Kuna kijana namtafuta, sijui utakuwa unamjua.
Ipoje upoje, mweupe mwekundu au mweusi? Usi Panchi huyu. Sasa Panchi na mademu wapi na wapi na wewe? Au bwana wako nini?
Hapana, nilikuwa nauliza tu.
Afanye basi baridi. Panchi anakamita wakati hapo.
Hela. Niite punch, punch, punch.
Ni mtoto wa uswazi,
Call me punch, punch, punch.
ndo raisi wa kitaa.
Niite punch, punch, punch.
Ni mtoto wa uswazi,
Call me punch, punch, punch.
Panchi.
oh, ndo raisi wa kitaa.
Yaani kama sasa kukutana naye mwanangu, unajua pesa limba zali la mentali, unajua? Sasa leo kuangukia mwanangu. Unajua pita pita mtakati pale mwanangu. Na pisi imesoma kinoma noma mwanangu akuulizia wewe. Kocha picha yako kama huyu Panchi mwanangu namjua na kamta fulani unajua, nikamuelekeza mazingira yako kama sasa Panchi na mademu wapi na wapi sasa mwanangu? Demu wako kasimama ujue. Kasimama kinoma noma mwanangu. Wewe acha tu kimesimama kakuulizia ngambia huyu mwanangu Panchi namjua, nikamuelekeza mwanangu hapo.
Sikia Kindamba. Naona jizungusha zungusha tu kama feni bovu ambao limekosa mwelekeo. Alafu yule demu ulikutana naye, kama umempa siri zangu au umemwelekeza sehemu ambayo mimi ninaishi, utakuwa umeniharibia. Alafu kumbuka nishakwambia kwamba mtu yoyote ambaye atakayeniulizia mimi sitaki kuniletea micholesho. Sasa mpaka hapo ushanicholesha.
Kwa hiyo Panchi mimi nalopoka au sio? Yaani mimi kwa demu kuja hapo wewe na kama mimi ni Arusha au sio, kama snitch au sio? Ila baridi mwanangu, mimi nitanuna sasa hivi. Yaani mimi nitanuna. Mimi nitanuna kama unataka hiyo, mimi nitanuna.
Sikia. Mtu yoyote utakayekutana naye na akikuuliza kuhusu mimi, mwambie sipo. Sasa ukijifanya unaongea ongea sana, utakuja kufanya kitu kibaya.
Kwa majina naitwa Mr. Cha Upepo, mtaalamu wa kupokea na kusambaza habari zisizonihusu, kipenda nitembea mtaa, yani street gospel. Na leo nimewajia na umbea mpya, ani umbea unaitwa Staki Shobo, yani usinishobokee. Anahitaji umbea naomba kae kwa makini na anisikilize, anipe masikio yake yote mawili.
Tupe uombea mwanangu. Maana wewe kijiweni hapa kama redio mbao yani. Hautumii betri, hautumii umeme. Tupe hilo jambo mwanangu ulikuwa nalo moyoni mwako. Labda inaweza ikawadili kwa upande wetu.
Top your mouth, middle finger, the antification, your official. Muhusu amejambiwa na giza. Oya, bila kuchelewesha muda, ngoja niwapatie kilichokuwa kwenye koo yangu. Oya, leo kipindi nipo mtaani na chana chana mistari kama Dimelo au Wiz Khalifa au Chris Brown. Oya, nimeona Panchi mwanangu alikuwa anapishana na mtoto mkali. Alafu yule mtoto mkali baada ya kumuona Panchi kajilegeza, kalegeza bega lake. Yule mtoto hata kaende chini tu Panchi kama waina kisi, kama picha lakini mwanangu mimi nipo pembeni navuta fegi yangu mwanangu na sharukani hivi tunamwangalia. Oya, sio poa mwanangu. Yaani Panchi anaweza akawa domozege akakosa.
Zehoda, Zehoda, impossible,